Naam, hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba Harmonize jana ilikuwa ni birthday ya mrembo anaye kwa jina la Laika. Huyu ni mrembo kutoka pale nchini Uganda. Sasa inasemekana kwamba katika birthday party ya jana ni kama Harmonize ni kama aliweza kumfanyia party hii, japo party hii iliweza kufanyika kule nchini Uganda, lakini inasemekana kwamba Harmonize alikuwepo. Kwa nini nasema alikuwepo? Kuna caption ambayo tunaona mrembo huyu inaonekana kwa namna moja ama nyingine amenuna. Ehe, amekaa kwenye kiti anapiga simu. Harmonize inaonekana hakuweza kupokea simu, na ilikuwa ni siku muhimu sana ya mrembo huyu, siku kumbukumbu ya kuzaliwa, ambapo alikuwa ametimiza miaka kadhaa, na ambapo katika kutimiza miaka kadhaa ni kama Harmonize hakuwepo, alikuwepo kule Mtwara, na pia aliweza kupigiwa simu na Mama Samia kwa ajili ya kuweza kufanya show kule Mtwara. Na unajua ombi la rais ni chap kwa haraka, inabidi uende na sio kuuliza maswali, kwamba ukiambiwa uende inabidi ufike haraka na mapema sana. Sasa baada ya hivyo ni kama mrembo huyu ameweza kuposti bwana kwamba birthday ilienda vizuri na watu wengi wanaonekana kuhudhuria katika birthday hiyo. Lakini sasa Harmonize alikosekana. Ehe, alikosekana, lakini inasemekana kwamba kuna zawadi ya keki ambayo Harmonize aliweza kumnunulia mrembo huyu. Ni zawadi ya pesa ndefu sana. Unajua ni tofauti na zile keki za shilingi 20,000 Kariakoo au kwingineko. Hii ni keki ambayo Harmonize inasemekana kwamba amenunua pesa ndefu sana, na mrembo huyu akaweza kusherehekea birthday pamoja na marafiki. Unajua maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo hata kama Harmonize hakuwepo, basi jambo hili likaenda bila shida au bila shaka yoyote. Sasa inasemekana kwamba mwanadada huyu ameweza kukasirika kwa sababu Harmonize hakuweza kufika, lakini aliweza kuposti pale picha akiwa pamoja na washikaji zake, lakini akaandika caption kwamba "A little throwback to last week, my mood this year." Tunaona pale happy birthday Laika akiwa ameshika kisu kwa ajili ya kuweza kukata keki. Sasa watu wakasema hii caption hapana, hii caption kaiandika Harmonize. Mmoja anasema "Happy new age Laika, now we can see energy from Tanzania." Mwingine baby the hot baby the ATM machine, the president of the ghetto this year making 16 years. Akisema kwamba ameweza kutimiza miaka 16. Anyway, ndosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.